Kwa sasa hapa Tanzania application ambayo ni local inaofanya vizuri zaidi ni Boomplay Music, na kiukweli wamefanikisha mno kuleta mabadiliko katika masuala ya kustream muziki kwa hapa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Sasa Ijumaa hii wametoa orodha ya highlights wanasema za mwaka 2020 kuelezea masuala mbalimbali, nani ambaye amesikilizwa sana katika muziki wa Bongo Flava, gospel, wasanii wa kike, wasanii wa kiume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo orodha imetoa picha halisi ya nani aliyefanya vizuri sana kwa upande wa kusikilizwa katika application hiyo ya Boomplay Music. Katika kile wanachokiita ni top streamed Tanzanian female artist, yani wasanii wa kike ambao wamesikilizwa zaidi kwa hapa Tanzania. Nafasi ya kwanza imekwenda kwake Zuchu, alafu nafasi ya pili Nandy, nafasi ya tatu ni Maua Sama. Kwa hiyo hiyo inakupa picha halisi kwamba kwa mwaka 2020 Zuchu kupitia Boomplay ndio msanii wa kike aliyesikilizwa zaidi kuliko msanii yoyote yule wa kike, akifuatiwa na Nandy pamoja na Maua Sama. Kwa upande wa wanaume, top streamed Tanzanian male artist aliyesikilizwa zaidi ni Ray Vanny, akikamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Diamond Platnumz, nafasi ya tatu ni Harmonize. Kwa hiyo hiyo ndio top 3 ya wanaume kwa hapa Tanzania, na unaona kwamba Ray Vanny amesikilizwa zaidi hata ya bosi wake. Halafu kipengele kingine ni top breakout Tanzanian artist, yani wanamaanisha kwamba wasanii waliokuja na kufanya vizuri kwa mwaka huu wa 2020 kutoka Bongo. Nafasi ya kwanza ni Zuchu, mbili ni Marioo, alafu tatu ni R the DJ. Unaona eh? Kwa hiyo R the DJ pia ametisha katika Boomplay Music. Alafu kipengele kingine ni top streamed Tanzanian albums. Album ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye Boomplay, ya kwanza ni Zuchu, ni EP ambayo inaitwa I Am Zuchu ambayo ndio ilimtambulisha. Alafu namba 2 ni Flowers EP yake Ray Vanny. Nafasi ya tatu ni Afro East, hii ni album kabisa yake Harmonize. Unaona eh? Alafu kuna hiki ambacho wanakiita top streamed male artist from Sub-Saharan Africa, wasanii katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Nafasi ya kwanza ni Burna Boy, mbili ni Fireboy DML, alafu tatu ni Joy Boy. Unaona eh? Alafu kuna hiki top streamed female artist from Sub-Saharan Africa, Simi nafasi ya kwanza, alafu nafasi ya pili ni Mercy Masika kutoka nchini Kenya, alafu tatu ni Mercy Chinwo, huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Nigeria. Hao ndio wamesikiliza zaidi kwa upande huo. Alafu kuna top streamed Tanzanian songs, ni nyimbo zote tatu zake Zuchu ndio zimeshika nafasi hizo zote, Wana yake Zuchu, alafu Raha, alafu na Kwaru, na hizi zote zinapatikana katika EP yake ya I Am Zuchu. Kwa hiyo ni ishara nzito kabisa ya uhakika kwamba mwaka 2020 Zuchu ni mwimbaji aliyefanya vizuri mno. Alafu kipengele kingine hapa wamekiweka hiki kinaitwa Top Streamed International Female Artist. Amesikilizwa mwanadada anaitwa Tatiana Manaois, alafu mbili ni Celine Dion, tatu ni Rihanna. Unaona eh? Kipengele kingine ambacho amekitaja cha upande wa wanaume katika Top Streamed International Male Artist, Justin Bieber nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Chris Brown, tatu ni Drake. Hawa ndio wa Marekani ambao ama kimataifa ambao wamesikizwa zaidi katika application hiyo ya Boomplay Music. Alafu kuna kipengele hiki kinaitwa ni Top Streamed International Albums, Changes ya Justin Bieber nafasi ya kwanza, Indigo ya Chris Brown nafasi ya pili, alafu Celine Dion My Love Ultimate Essential Collection nafasi ya tatu. Celine Dion amepambana kweli na umri huo bado yuko vizuri. Na wao wenyewe wanasema kwamba mwaka huu 2020 umekuwa ni mwaka mzuri kimuziki, ambapo wanasema jumla ya nyimbo milioni 48 zimesikilizwa, alafu wasanii milioni 3.4 wapo humo, alafu watumiaji katika Boomplay wako ambao ni active milioni 50, wengi sana, alafu social media followers milioni 1.8. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Boomplay ni application ambayo inafanya vizuri sana kiukweli.
na imekuwa ikisupport kweli wasanii mbalimbali kwa hapa Tanzania. Kwa mfano kuna wasanii ambao imefanya nao kazi exclusive. Kwa mfano Nandy amefanya kazi exclusive na Boomplay. Kuna ile ngoma ambayo alimshirikisha, latest ngoma yake kamshirikisha Alikiba. Alafu kuna mtu kama Slay vile vile naye amefanya kitu exclusive na Boomplay. Vile vile msanii wa gospel Joel Lwaga naye alitoa album, alitoa EP kupitia ushirikiano na Boomplay Music. Kwa hiyo Boomplay wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba nyimbo za wasanii wa Tanzania zinasikilizwa, lakini wanapata kipato pia, ila vile vile ni katika kufanya hizi collaborations. Kwa hiyo shout out sana kwa Boomplay kwa mwaka 2020 ambao umekuwa successful sana kama ambavyo wao wenyewe wamesema. Lakini pia big up sana kwa Tanzania, wasanii wa Tanzania ambao wamefanya vizuri zaidi katika zile top 3: Zuchu, Nandy, Maua Sama, Diamond Platnumz, Ray Vanny pamoja na Harmonize. Hawa ndio top ile cream ya muziki wa Tanzania kutokana na namba za Boomplay Music. Na hii inakuwa inasaidia sana kupata picha halisi ya muziki umekuwaje katika mwaka huu 2020. Bahati mbaya ni kwamba kwa hapa Tanzania siku hizi hakuna tuzo. Zamani Kili Music Awards ndio ilikuwa inatupa usahihi kabisa wa kujua ni nani ambaye amefanya vizuri, kwa sababu hizi tuzo zilikuwa zinahusisha watu kupiga kura, Academy kukaa na kuamua kulingana na waliofanya vizuri. Kwa Boomplay ambao wao wameamua kutoa ripoti yao ambao ni authentic kabisa ama ya uhakika kabisa, inatupa picha nzuri zaidi. Japokuwa YouTube pia tumekuwa tukitumia kwa kuangalia views, nani ambaye video zake zimetazamwa zaidi, na yenyewe imekuwa ikisaidia kwa kiwango fulani sisi kuweza kujua nani ambaye anafanya vizuri zaidi kwa mwaka fulani, unaona. Kwa hiyo Boomplay Music pia imekuja walau kutupa mtazamo huu tofauti ukiachilia mbali YouTube. Kwa wenzetu wamekuwa wakitolewa ripoti kupitia Spotify. Spotify wao wanasema wana wrap up mwaka fulani. Kwa hiyo wao hiyo imekuwa ikiwasaidia sana. Kwa hiyo sisi Boomplay ndio yetu, ndio hapa nyumbani ambao tunadili nayo. Ni vizuri sana kwamba wamekuwa wakifanya hivi pia kutuonesha picha halisi ikoje katika namna ambavyo muziki wa Tanzania unakwenda. Hii inasaidia pia kwa wasanii wengine ambao hawajatokea katika orodha hizi waweze kujitahidi zaidi kwa mwaka ujao. Kwa hiyo mwisho wa siku ni motisha kubwa sana kwa wasanii wengine ambao wana miss katika ripoti kama hizi. Una mtazamo gani kuhusiana na ripoti hii, mkusanyiko huu wa kukamilisha mwaka 2020 uliotolewa na Boomplay Music? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.